Mswada wa kumbandua gavana wa Migori Okoth Obado unatarajiwa kuwasilishwa mbele ya bunge la kaunti hiyo hapo kesho. Haya yanajiri huku kukiwa na hisia mbalimbali kuhusu kubanduliwa kwa Obado ambaye anakabiliwa na kesi za mauaji na ufisadi.
Kikao cha wawakilishi wodi wa chama cha ODM Migori. Mwenyekiti wa chama hicho Migori akisisitiza kuwa wawakilishi wodi wa ODM wanatarajiwa kuunga mkono mchakato wa kumbandua gavana Obado 100%.
We have about 43. We only need 38. And the MCAs have to comply.
Haya yanajiri huku hisia mseto zikishuhudiwa kuhusiana na kumng'atua Obado anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Sharon Otieno mwaka wa 2018 pamoja na ya hivi punde ya ufisadi yanayomhusisha yeye, wandani wake na watoto wake.
Hatutakubali gavana wetu wa Migori awe kwa ofisi na bado ako na kesi katika mahakama.
We love our governor so much. Our governor is so popular with people on the ground because he's always with us.
Obado's leadership has embarrassed the electorate, ODM leadership and Kenyans.
Japo ODM ina wawakilishi wodi 41 kati ya jumla ya wawakilishi 57 katika bunge la kaunti hiyo, shauku imeibuka kuhusu uwezekano wa hoja hiyo kupita kutokana na umaarufu wa Obado katika baadhi ya maeneo.
The party doesn't vote. It is the people who vote. All right? The people are the ones who give us these jobs.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Migori Ken Ouma atawasilisha hoja hiyo hapo kesho mbele ya kamati maalum itakayoipiga msasa kisha kuwasilishwa mbele ya bunge kupiga kura ya kumng'atua Obado. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.